Ni heshima za mwisho zinatolewa kwa wanajeshi 14 waliopoteza maisha katika mapigano ya kutafuta amani nchini DRC Congo. Mkuu wa majeshi nchini Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amevisii vyombo vya ulinzi kutokata tamaa kwa kutokea tukio hilo, kwani ni kuwakumbusha na kuongeza nguvu katika ulinzi. Huku Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameutaka Umoja wa Mataifa UN kufanya uchunguzi kujua kiini cha hayo yote.
We must work together to ensure that our peacekeepers have the means to achieve our common goal of bringing peace back to the Democratic Republic of Congo. We must continue the fight against these criminal armed groups for the people of the Congo and the entire region. I am heartened that despite this great tragedy, the United Nations can count on the unwavering support of Tanzania and the other nations who have chosen to place the lives of their soldiers on the line for this noblest of cause.
Maaskari hao walikuwa ni sehemu ya jeshi la Umoja wa Mataifa, lakini ikiwa ni sehemu ya jeshi la SADC lililokwenda nchini DRC kusaidia kuimarisha ulinzi na usalama. Kuondokewa na askari mmoja ni pigo kubwa sana, lakini kuondokewa na askari 14 ni kitu ambacho hakielezeki uchungu wake. Ni uchungu wetu wote sote, ni pigo kwetu sote. Tujipe nguvu tuweze kuhimili na tuweze kuwahifadhi wenzetu na tuendelee kuwaombea.
Nasi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuwaaga. Msiba huu ni mkubwa kwa taifa na Umoja wa Mataifa, umetokana na shambulizi la kuvizia kwa baadhi ya wanajeshi wetu walioko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambalo limesababisha kupoteza maisha ya askari wetu, na kwa hakika ni msiba mkubwa kwa taifa na kwa Umoja wa Mataifa.
Marehemu hawa wametolewa uhai wao wakiwa na dhamira thabiti ya kuwawezesha ndugu zao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuishi kwa amani katika nchi yao. Hakika si mashujaa wa Tanzania peke yake, bali ni mashujaa wa Afrika na wapenda amani wote duniani.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania limepokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa za kushambuliwa askari wetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania huko nchini DRC siku ya tarehe 7 Disemba 2017 jioni na kuendelea na mapigano usiku wote wa kuamkia tarehe 8 Disemba 2017. Shambulizi hilo la kushtukiza lilizusha mapigano baina ya kikundi chetu na waasi hao yaliyodumu takriban masaa 13. Kufuatia mapigano hayo, kwa masikitiko makubwa tumepoteza askari wetu 14 ambao tunawaaga hii leo na wengine 44 kujeruhiwa ambao hivi sasa wanaendelea kupata matibabu sehemu mbalimbali. Aidha, askari mmoja bado hajapatikana na jitihada za kumtafuta zinaendelea. Wameuawa wakiwa wanatekeleza jukumu la ulinzi wa amani nchini DRC chini ya Umoja wa Mataifa. Tutawakumbuka daima mashujaa wetu. Kufuatia tukio hilo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania linafanya uchunguzi wa kina kubaini mazingira halisi yaliyopelekea mashambulizi haya ili kuimarisha zaidi kikosi chetu.
Hata hivyo, Jeshi la Wananchi Tanzania limesema linafanya uchunguzi wa kina kubaini kiini hasa kilichofanya wanajeshi wa Tanzania kuvamiwa na waasi wanaosemekana kwamba ni kundi la ADF. Hivyo vyombo vya ulinzi pamoja na familia kwa ujumla vimepaswa kuwa watulivu katika kipindi hiki kigumu. Kutoka katika viunga vya makao makuu ya Jeshi la Wananchi Tanzania, Asia Gamba, Kwanza TV, Dar es Salaam.